Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu msikilizaji. Ni siku nyingine tena ya kipekee Bwana ametupa, ambapo tunaenda kuendelea na mfululizo wetu wa vipindi ambavyo tumekuwa tukivirusha, na somo letu la leo linaendelea kutoka somo lililopita, tukiongelea habari ya asili ya dhambi, lakini pia na madhara ya dhambi. Niseme kwa ufupi kwamba tulijifunza kipindi kilichopita habari ya dhambi, dhambi ni nini? Tukajifunza upana wa dhambi, namna ambavyo dhambi inaweza ikabeba maisha ya mtu, namna ambavyo dhambi ni pana. Tukasema dhambi ni mawazo, dhambi ni fikra, dhambi ni dharau, dhambi ni kiburi. Tulienda mbali kuweza kuona upana wa dhambi, na nilisema lengo la somo hili sio kufanya wewe unayenisikiliza uijue dhambi, hapana, lakini kufanya wewe ujue kwamba unatakiwa kuishi namna gani ili uendane na maisha ya Kikristo na maisha ya kumpendeza Mungu. Ili sio kama umekaa sehemu moja tu ukiwaza dhambi kwa mtazamo huo mdogo, alafu ukafikiri uko sahihi, kumbe uko katika wimbi la dhambi bila wewe kujijua. Kwa hiyo tuliongea mambo mengi habari ya dhambi. Tukasema mtu asiyetoa haki kwa mtu anafanya dhambi, ambaye hatendi haki pia anafanya dhambi. Kwa dhambi ni pana sana. Sasa tunataka tujifunze kwa ufupi habari ya asili na madhara ya dhambi. Asili na madhara ya dhambi. Kumbuka tulisema dhambi ni dhamira ya mtu kuacha maelekezo ya kimungu. Dhambi ni dhamira ya mtu kuacha maelekezo ya kimungu. Dhamira ya mtu. Unaposema dhamira tunamaanisha ni maamuzi ya ndani, ni kitu kilichoko ndani, aidha kwa sababu ya mazingira au kwa sababu ya mfumo wake wa maisha, kwa kujua au kwa kutokujua, lakini ni ile hali ya kutokuwa na Mungu ndani, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Tunaamini ukishakuwa na Mungu ndani, akatengeneza mtu wa ndani, akakutengeneza kutoka ndani, yako mambo mengi ambayo huwezi ukayawaza, huwezi ukayazungumza, huwezi ukayatenda, na automatic utajikuta umejiweka mahali fulani mbali na dhambi. Lakini tulisema dhambi pia ni mfumo wa maisha. Dhambi unaweza ukawa ni mfumo wa maisha. Kuna watu tulisema anaishi maisha ya kiburi na dharau, lakini kwa sababu ameufanya kama mfumo, ameweka kama style yake ya maisha, aoni ni dhambi. Aoni ni dhambi, anaona tu ni lifestyle, kwa sababu yeye anaona ni raha akimdharau mwingine, asipo mheshimu mwingine, anaona ni sawa. Kwa hiyo hayo maisha yanatengeneza dhambi. Hebu tuone kitabu kile cha Yohana, tujikumbushe Yohana wa kwanza hapa kabla hatujaendelea. Yohana wa kwanza, kitabu kile cha Yohana wa kwanza, ule mlango Yohana wa kwanza 3:6. Yohana wa kwanza 3:6. Biblia inasema kila akae ndani yake hatendi dhambi. Ukikaa ndani ya Mungu, nimesema huwezi ukatenda dhambi. Maana yake Mungu atatengeneza moyo wako, Mungu atatengeneza maisha yako, atatengeneza mitazamo yako, atatengeneza jinsi unavyofikiri, atarekebisha hata kiwango cha kufikiri kwako, alafu utajikuta mazingira ya dhambi yatakuwa mbali nawe. Lakini kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Na yake kama kwenye maisha yako hujamtambua Mungu, hujamjua Mungu, unaweza ukaona kama hujamjua Mungu bado ni chanzo kikubwa cha wewe kufanya dhambi kama hujamjua Mungu. Biblia inasema Ayubu alisema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ile Ayubu 21:22, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa kiwango cha kutokumjua Mungu ndicho kinachofungua malango mengi ya dhambi ndani ya maisha ya watu, kwa sababu kama Mungu hayuko ndani yako, unaweza ukaishi maisha ambayo kwa kweli hayampendezi Mungu. Lakini tulisema pia dhambi ni uasi, na uasi tukasema ni ile hali ya kutofuata utaratibu, kutofuata maelekezo, kutoendana na makubaliano, kutoendana na misingi ambayo ilishawekwa, kutoendana na mfumo fulani ambao ulishawekewa. Kwa hiyo mambo yale yanasababisha wewe uwe umefanya dhambi na automatic madhara ya dhambi yatakuwa yanakufuatilia. Hebu tuone mambo machache hapa ambayo yamekuwa ni sababu ya dhambi katika maisha ya Kikristo. Labda niseme hivi, mwanadamu alipoumbwa na Mungu pale Edeni, Mungu alimtengenezea mfumo wa maisha. Mungu alitengeneza mfumo wa maisha ambao mwanadamu angeweza kula na kunywa, na mwanadamu angelikuwa na uwezo wa kushare mambo mengi na Mungu kama rafiki. Biblia inasema Mungu alikuwa na tabia kumtembelea Adamu pale bustanini mapambazuko, kila jua likipunga. Biblia inasema alikuwa na tabia ya kumtembelea, na hata kipindi kile aliyegundua kwamba ameasi, alikuwa na amefika bustanini akimwangalia alikomweka Adamu hamuoni. Kwa hiyo utakuta yale yakawa pia ni mambo ambayo yamesababishwa Na dhambi. Sasa jambo mojawapo ambalo linasababisha dhambi, mpendwa, ni ushawishi wa shetani ndani ya mtu. Shetani anaweza akaweka akatengeneza maisha ndani yako, kama ambavyo Mungu anaweza akakaa ndani yako akatengeneza maisha yako yakawa ya kipekee, akutengenezea unyenyekevu, akatengeneza uchaji, akupa utulivu, akatengeneza upendo ndani yako, wapende wengine, akaondoa dharau, akaondoa kiburi. Huyu Yesu akikaa ndani yako. Vivyo hivyo shetani anaweza akakaa ndani ya mtu akaweka makao, naye akatengeneza vya kwake. Sasa mojawapo ambavyo vitu anavifanya ni ushawishi. Shetani ana ushawishi, ushawishi mkubwa ambao kwa kweli umeharibu dunia, umeharibu vijana, umeharibu wazee, umeharibu kina mama. Dunia imeharibika kwa sababu ya shetani kuwashawishi wanadamu. Kama ni msomaji wa Biblia unaweza ukanielewa. Hata shetani alitamani kumshawishi Yesu kipindi kile Yesu amefunga, akampandisha kwenye mlima, akamuonyesha fahari, anamshawishi, akamuonyesha fahari, akamwambia ukinisujudia nakupa fahari yote hii unayoiona. Lakini neno la Mungu likamsaidia Yesu akashinda yale majaribu. Akijua Yesu amefunga ana njaa, akamletea mawe, akamwambia badilisha yawe mkate kama kweli wewe ni mwana wa Mungu. Lakini pia neno la Mungu likamsaidia Yesu kushinda majaribu. Lakini si zaidi ya hapo, akasema jiangushe basi malaika waje wakuokote, kwa sababu imeandikwa watakuja kukuokota. Akamwambia a, siwezi, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Unaweza ukaona namna ambavyo kama neno la Mungu liko ndani yako, Yesu anakaa ndani yako, anakupa mbinu za kupambana na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akikaa ndani yako anakupa mbinu za kupingana na Mungu, lakini pia Mungu akiwa ndani yako anakupa mbinu za kupingana na shetani, za kumshinda shetani. Na Biblia inasema mpingeni shetani naye atakimbia. Kwa hiyo na Mungu anakupa mbinu za kumpinga, mbinu za kumkataa, na mojawapo ya mbinu ambazo anakupa ni neno. Sasa shetani alitengeneza ushawishi. Mwanzo 1, Mwanzo 3, kitabu kile cha Mwanzo 3. Mwanzo 3 pale ule mstari wa kwanza. Biblia inasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana. Sasa neno uwerevu inaonyesha namna fulani ya. Naweza kusema utundu wa kufanya mambo, utundu wa ushawishi, utundu wa kuconvince kwa lugha nyingine, kufanya ufanye kitu ambacho labda ulikuwa ukipendi, ulikuwa ukitamani. Ibilisi alikuwa na huo uwerevu tena kuliko wanyama wote ambao Bwana aliwafanya. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Unaona ushawishi aliyoutumia. Tena akasema yote, wakati Mungu hakusema matunda yote yasiliwe, alisema tu ule mti wa mema na mabaya usiliwe. Lakini shetani anakuja kumjaribu kumchanganya huyu Eva, anamwambia ati Mungu alisema msile matunda ya mti yote ya bustani, yote ya bustani. Ona namna ambavyo anajaribu kushawishi na kumvuruga na kumtoa Eva kwenye nafasi yote. Neno hili ati, anajaribu kumshawishi, anajaribu kumtoa kwenye track, kumtoa kwenye nafasi, kwamba ati shetani alisema. Biblia inasema mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustanini twaweza kula. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kwa hiyo unaweza kuona shetani Mungu alikataza kugusa, Mungu alikataza kula. Kwa hata leo kuna vitu ambavyo Mungu anatuambia tusiguse. Tusiguse na wala visiingie ndani ya matumbo yetu ya kimwili na hata matumbo yetu ya kiroho. Mwanadamu ana tumbo la mwili na tumbo la rohoni. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anatuambia tusiguse wala tusile. Maanake ndani ukila hicho kitu kikaa ndani ya tumbo lako la rohoni kinakuletea mtazamo mwingine. Ukishashiba hayo mambo yanaleta mtazamo mwingine. Maanake ukiwa karibu na Ibilisi, Kama neno, kama imani huja kwa kusikia, alafu wewe maisha yako umekaribia, unaishi karibu na shetani, unagusa mambo ya shetani, unashare naye mambo haya na yale. Uwe na uhakika tumbo lako la ndani la kiroho likijaa mambo ya kishetani, unaweza ukajikuta unafanya mambo ambayo hayampendezi, kwa sababu umeshiba mbinu za Ibilisi, umeshiba neno la Ibilisi, na automatiki utatoa kile ambacho kiko ndani. Kwa hiyo anamwambia tumeambiwa tusiguse wala tusile, tusije tukafa. Mungu alitoa maelekezo, Mungu alitoa utaratibu wa maisha Ya Adamu pale bustanini, usiguse wala usile usije ukafa. Na alitoa maelekezo kabisa na matokeo ya kuvunja kile ambacho wamekisema. Sasa nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Nimeongelea habari ya ushawishi wa Ibilisi, hakika hamtakufa. Kama ambavyo mwingine anasema, ngoja mimi niishi maisha ya dhambi, si nitatubu? Kwanza mimi bado ni kijana, kwa niendelee kufanya dhambi, si wakati utafika nitatubu. Kwa nini nihangaike? Wengine mpaka wanafika hatua na wanasema, kwa nini nipate shida duniani? Mbinguni naona, kwani na uhakika wa kwenda mbinguni? Kwa hiyo mambo yote ni haya haya. Shetani alisema hakika hamtakufa. Kwa mwanadamu anajitengenezea mazingira ambayo yanampa uhuru wa kufanya dhambi. Mstari wa 5 anasema, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa unaona hapa anajaribu kuwatengenezea ushawishi kwamba mwanadamu awe kama Mungu. Mwanadamu awe kama Mungu. Mwanadamu awe kama Mungu. Yaani Ibilisi anamjaribu kumwambia Eva kwamba mkila matunda nyie haya mtakuwa kama Mungu. Mtakuwa kama Mungu. Kama ambavyo watu wanatafuta hata mali, ukichukua swala, ukifanya kitu hiki hapa utakuwa tajiri kama fulani. Ukimuua mama yako utakuwa tajiri kama fulani. Ukimuua mdogo wako utakuwa tajiri kama fulani. Oh, ukifanya jambo hili utakuwa na mali kama fulani. Ukifanya hivi utakuwa na upako kama fulani. Mpaka hata neno la Mungu watu wanatafuta njia nyingine za kutafuta kuwa na nguvu za Mungu, nguvu za Ibilisi zilizojificha ndani ya nguvu za Mungu. Ni kama hapo haya haya utakuwa kama Mungu. Ziko mbinu nyingi duniani watu wanazitumia ili waweze kufika mahali fulani wakitumia njia za shortcut. Bwana ameandaa njia kwa wakati. Tena yeye mwenyewe ndiye njia, alafu ni kweli, alafu yeye mwenyewe ni uzima. Ukikaa ndani yake kuna mahali atakupeleka ambako hutaamini kwamba umefika pale ulipo. Haijalishi uko mahali gani, Mungu akishaamua kukutoa na kukupeleka mahali, atakupeleka na atakufikisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mojawapo ya kitu ambacho kilisababisha dhambi, kilikuwa ni asili ya dhambi. Cha kwanza tangia uumbaji ni ushawishi wa shetani pale bustanini, habari ya kula au kutokula, kula nini au kutokula nini, ndicho ambacho kilikuwa ni changamoto kubwa kwenye maisha ya Adamu kama wazazi wetu wa asili pale bustanini. Lakini jambo lingine wapendwa, ni tamaa. Ni tamaa. Na kwa bahati mbaya sana mambo ya Ibilisi kwa macho ya nje yanapendeza. Yanapendeza sana. Yaani yanapendeza. Ukiangalia kwa macho ya nje yanapendeza. Yesu akapandishwa kwenye mlima, akaonyeshwa fahari, akaonyeshwa majumba, akaonyeshwa madini, akaonyeshwa fahari za dunia, akaonyeshwa mambo mazuri yanayopendeza macho yaliyoko duniani. Alafu akaambiwa, ukinisujudia mimi Ibilisi na kukabidhi haya mambo. Mambo mengi yanayoonekana kwa macho ya nyama kwa kweli yanapendeza, yanapendeza. Haya hata yale ambayo ya Ibilisi ameyakamata. Ibilisi sio mchafu kama tunavyofikiri wapendwa. Yaani usitengeneze mentality kwamba Ibilisi ni mchafu. Ibilisi ni mchafu, anakuchafua. Ibilisi kazi yake ni kukuchafua, na anakuchafua kwa matokeo ya wewe kuishi anavyotaka. Yaani matokeo ya kuishi maisha ya shetani ndiyo uchafu kwa mwanadamu. Lakini Ibilisi kama Ibilisi, kama hujakaa vizuri na Mungu, kwa kweli macho yake, mambo yake yanayokuja mbele ya macho yetu yanapendeza. Na hivyo tamaa za macho ni rahisi sana kuwa kukuvutiwa na hata kumfuata. Kitabu cha Zaburi 78:18 pale, hebu tuone. Kitabu kile cha Zaburi 78, Zaburi ile ya 78 ule mstari wa 18. Biblia inasema wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula kwa tamaa zao. Chakula kwa tamaa zao. Naongelea habari ya mambo yanayoonekana kwa macho. Vyakula. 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 Wako watu hata mabinti wetu wame tamaa za vyakula vinavyoonekana kwa macho vimewatoa kwenye mstari. Magari, mali zinazoonekana kwa macho zimewatesa. Nitakupa chipsi na soda, nitakupa chipsi kuku. Mambo haya yamewatesa mabinti, yamewatesa watu. Utakuwa na magari, muue mama yako. Magari kwa sababu yanaonekana kwa macho, tamaa.
Utakuwa tajiri, kwa hiyo muue mtoto wako. Tamaa, vitu vinavyoonekana kwa macho. Utajenga majumba mazuri, muue mama yako. Tamaa, vitu vinavyoonekana kwa macho. Kwa hiyo hawa nao wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula kwa tamaa zao. Kwa hiyo kuna mazingira unajikuta unataka jambo kwa Mungu, lakini unalitafuta kwa tamaa. Yaani ulitafuti kwa uchaji wa Mungu, unatafuta kitu mbele za Mungu lakini unakitafuta kwa tamaa. Ndio pale Biblia inasema hamjui kuomba, na hata mnapoomba mnaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo mtu anaweza kajikuta anatafuta utajiri lakini kwa tamaa. Hatafuti fedha mbele za Mungu ili ziujenge ufalme wa Mungu, ni kwa ajili ya kutekeleza tamaa za kwake za mwili. Apate pesa aanze uzinzi, apate pesa aanze ukahaba, apate pesa aanze kunyanyasa wengine, apate pesa wengine pengine hata aache kwenda ibadani. Na ndio maana wakati mwingine Mungu anatupa kwa wakati wake, anapima akili zako, viwango vyako vya kuweza kubeba baraka atakazokupa, ndipo anaziachilia. Ndio maana utakuta hata kina Ibrahimu walibarikiwa wakiwa wazee, walibarikiwa wakiwa umri umeenda. Ibrahimu akapata shida, hajapata mtoto miaka na miaka, mpaka Sara amekuwa mzee. Alipofikia mahali ambapo sasa hapa nikimpa Ibrahimu utajiri, nikimuinua hapa ataamini kwamba ni Mungu ndiye ameniinua. Ndipo akampa ule utajiri na akamfanya baba wa mataifa na akaitwa baba wa imani. Kwa nini? Kwa sababu huwa Mungu anafanya mambo kwa wakati wake, kwa kutuangalia yaliyoko ndani mwetu. Lakini kitabu kile cha Warumi 1:26, Warumi 1:26, kitabu kile cha Warumi 1:26 nacho kinatueleza habari ya tamaa hapa. Hivyo Mungu akaacha wafuate tamaa zao za aibu, tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Tamaa, tamaa. Sasa hivi tunaongelea habari ya ndoa za jinsia moja, tunaongelea habari ya watoto wa kiume kuolewa, mambo machafu ambayo hayafai kabisa. Mstari wa 27 anasema wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Watu wanaacha asili. Mungu amemuumba mwanamke na mwanaume kwa namna ya kwake na kwa utukufu na kwa uchaji wa kimbingu, lakini tamaa zimefikia hatua wanaume wanaoana. Tamaa zimeenda mahali inafikia sasa hivi wanawake wanaoana. Tamaa. Kwa asili ya dhambi ikakaa pale ni tamaa. Yaani tamaa imesababisha dunia imeharibika. Ule utulivu wa kimungu haupo tena ndani ya maisha ya watu. Biblia inasema ule mstari wa 26, Mungu akawaacha wafuate tamaa za aibu. Tamaa za aibu. Maana yake ni tamaa ambazo Mungu hakuzipenda na haziko kwenye mpango wa Mungu. Maana yake ndio maana Mungu akazita tamaa za aibu. Sasa ona hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanawake wanaishi maisha haya, wanaume wanaoana. Yale vitu Mungu alivyoviumba kwa asili vimeachwa. Watu wanafanya mambo ambayo hayako tena kwenye asili ya Mungu. Yote haya ni kwa ajili ya tamaa. Ule mstari wa 24 pale juu anasema kwa ajili ya hayo Mungu akawaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Tamaa ikaleta hata kuvunjiana heshima kwenye miili. Yaani mpaka mwili wenyewe unajikuta heshima yake imetoweka kwa sababu tamaa imewaka ndani ya moyo wa mwanadamu. Kiasi ambacho tamaa inapowaka Mungu anakaa pembeni. Tunasema Mungu akawaacha. Kwa mtu yote anayefanya mambo kwa tamaa, Mungu anamwacha. Unafanya vitu kwa tamaa, Mungu anakuacha. Unatafuta mali kwa tamaa, akiangalia moyoni mwako kumejaa tamaa, anakuacha. Kwa sababu anajua hii hata kama akipata hata nitukuza. Kwa Mungu anakuacha. Kwa hiyo unatafuta vitu vingi vya kimafanikio, Mungu anakuacha. Mungu akishakuacha uwe na uhakika kinachotokea ni wewe kutofanikiwa au ni wewe kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, kwa sababu Mungu hajahusika. Wakafanya tamaa za mioyo yao, tamaa ya mioyo yao, na Mungu akawaacha. Warumi ile 6:12. Warumi 6:12 inatuambiaje hapa? Natuambia basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Tamaa. Tamaa. Maana yake mwisho wa siku tamaa inapoendelea ndiyo inayozaa dhambi. Ndiyo inayozaa dhambi. Na Biblia inasema dhambi ikishakaa inatengeneza mauti. Dhambi inatengeneza mauti. Hebu tuone kitabu cha mwisho hapa kinachotuambia habari ya Ya tamaa, ya habari ya tamaa. Wakorintho wa kwanza 7:9. Wakorintho wa kwanza 7:9. Wakorintho wa kwanza 7:9. Lakini ikiwa hawawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Kuliko kuwaka tamaa. Yaani mbingu zinaonyesha madhara ya tamaa. Biblia inasema ni heri uoe kuliko kuwaka tamaa. Maanake tamaa ikiwaka ndani yako unaweza ukafanya mambo ya ajabu mpaka mbingu zikakukataa. Ndio yale unashangaa wanawake wamebadili miili yao, wanaume wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Nini? Ni tamaa. Na wengine haya mambo wanayafanya pia hata kwa sababu ya mikataba ya shetani, kwamba ukifanya uzinzi na mwanaume, ukimlawiti mwanaume utapata fedha, tamaa. Au ukienda kinyume na maumbile ya mwanamke utapata utajiri, tamaa. Watu mpaka wanaenda kinyume na maumbile ya Mungu kwa sababu ya tamaa. Na ulimwengu umeharibika sasa hivi, watoto wetu wameharibika, watoto wetu wanaharibiwa, ulimwengu umekuwa haueleweki. Kwa nini? Kwa sababu ya tamaa. Utakuta hata watu wenye ulemavu wa ngozi wamekufa na wameuawa, wengine nini? Kwa sababu ya tamaa. Watu wanaua mpaka watu kwa sababu ya tamaa. Mtu anakata mkono wa mtu kwa sababu ya tamaa. Anaweza kushika mkono wa mtu akaukata mtu akiwa hai. Unaweza kuona habari ya tamaa. Inawezekana kuna kitu anakitafuta, yawezekana anatafuta cheo au anatafuta mali au anatafuta mamlaka fulani awe nayo, lakini yuko tayari kumkata mtu mkono akiwa hai. Tumesikia mambo haya kwa vyombo vya habari yakiongeleka sana. Watoto wanapotea, watoto wanapotea, walio watu wenye ulemavu wa ngozi wanapotea bila mazingira ambayo hayaeleweki. Ukiangalia sisi ndani yake kuna tamaa. Kuna tamaa. Na wakati mwingine waganga wa kienyeji wanahusika kwenye mambo haya, wameshiriki. Vyombo vya habari vinatuambia wameshiriki. Ukiona vile ni nini? Ni Ibilisi ametengeneza mazingira watu kuwaka tamaa za mali, kuwaka tamaa za vyeo, kuwaka tamaa za mafanikio, mpaka wanafika hatua wanauana. Nimesema somo hili lengo lake kubwa ni kukufanya ubadilishe mtazamo ulio nao, kwamba Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukutunza. Biblia inasema anajihusisha sana na mambo yetu. Mungu anajihusisha mno na mambo yetu. Kwa hiyo yuko tayari kufanya mambo yako yote utakayomweleza, kikubwa tu usikae mbali naye. Jambo lingine linalosababisha dhambi au ambao ni asili ya dhambi ni ukosefu wa neno la Mungu ndani ya maisha ya mtu na kuto kusikiliza maelekezo ya kimbingu. Maelekezo ya kimbingu, kuto kusikiliza Mungu anafanya nini. Kitabu kile cha Amosi 7:3. Kitabu kile cha Amosi 7:3. Kuna jambo hapa ambalo liko wazi kabisa. Amosi 3:7, Amosi 3:7, samahani. Kitabu kile cha Amosi 3:7. Biblia inasema hakika Bwana Mungu hatafanya lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hasa maana yake ni nini? Unapokuwa na neno la Mungu ndani, Mungu amekuhakikishia hafanyi jambo lolote bila kukushirikisha. Pia sema watumishi wake. Umeamua Mungu, unataka Mungu akufanyie mambo, wewe kama kwenye mkao wa kusoma neno. Biblia inasema hatafanya jambo lolote bila kukushirikisha. Yaani mbingu hizi zinasema hivi, mtu ambaye anamtafuta Mungu, mtu ambaye ameamua akae na Mungu, Mungu hatafanya jambo lolote ndani ya dunia hii bila kukuambia. Hata kama anataka kuna shetani anataka kukujaribu, anataka kukuangamiza, Mungu atakuambia kwamba kaa mkao fulani, ibilisi anakuvizia. Kaa mkao fulani, biashara yako inaweza ikapata changamoto. Nenda katoe sadaka, kuna jambo linataka kukufuatilia. Hebu kaa mahali, hebu fanya maombi ya kufunga, kuna kitu kiko mbele yako. Mungu anakueleza. Lakini nini? Ni kwa sababu uko ndani yake na umeishi ndani ya mpango wa kwake. Nje ya hapo Mungu hawezi kukuambia, eh? Huwezi kupata maelekezo ya kimungu kama ambavyo Mungu anasema. Hebu tusome kile kitabu cha Mwanzo 3:17. Mwanzo 3:17. Mwanzo 3:17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ametoka nje ya maelekezo ya Mungu. Badala ya kumsikiliza Mungu, anamsikiliza mwanamke. Alafu hapa naomba niongee kidogo na akina baba. Inawezekana akina baba tunatakiwa kusoma neno la Mungu vizuri.
Mungu ametufanya vichwa. Biblia inasema ni jambo liko wazi kwamba we mwanaume ni kichwa. Kama ambavyo Yesu ni kichwa cha kanisa, mwanaume ni kichwa cha familia, ni kichwa cha nyumba. Na kama unaweza ukanielewa, kwenye kichwa kumekaa masikio, kumekaa macho, kumekaa vitu vingi vya kiufahamu vimekaa pale. Connection nyingi kutoka kwenye mwili inakuja kutafsirika kichwani, ndipo ambapo hata ubongo upo. Sasa mwanaume ni kuombe. Biblia nimesema hivi, tukae na wanawake wetu kwa akili. Kwa akili. Sio kwamba ni viumbe wabaya, hapana, au ni wanadamu wabaya, hapana, lakini ni maelekezo ya kimungu, tukae nao kwa akili. Maanake hakikisha kwanza, ili uweze kuwa na hekima ya kukaa na mwanamke, Mungu amekupa hiyo hekima pia. Mungu akupe hekima ya kukaa na mke wako Mungu aliyekupa, kwa sababu ni maagizo, kaeni na wanawake wenu kwa akili. Nini maana yake? Unaweza ukajikuta kwa sababu ni mwanamke ni mpenzi wako, unakaa naye kama mpenzi, na unajua mapenzi tena, unaweza ukajikuta hutaki akwazike, hutaki akasirike, ukajikuta badala ya kumsikiliza Mungu unamsikiliza mwanamke ili usimkwaze. Sisemi asisikilizwe, sisemi wala usimtii, lakini hakikisha unapopokea mambo mbalimbali unayapeleka mbele za Mungu. Kazi ya kichwa ni kutafuna. Kwenye kichwa kuna mdomo, kuna meno. Ni kazi yake ni kutafuna, ni kipi kifae kuliwa na familia yangu, ni kipi hakifai. Kwa hiyo kazi ya kichwa ni kutafuna na kutema makapi pembeni. Jambo limekuja kupitia mahali popote, likija kwa baba lazima litafunwe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kawaida kawaida kupokea mambo na kuyafanyia kazi. No, umepewa taarifa na mwanamke wako, kama hali tafakari, kama hali tafuna. Tafuna kwanza, alafu mwisho wa siku fanya maamuzi ambayo kama kichwa cha familia Mungu atakuwa amekupa maelekezo. Basi hebu tuende sasa tuone kwa haraka haraka madhara ya dhambi. Warumi 6:23, tuone hapa madhara ya dhambi. Kwa maana mshahara wa dhambi, wapendwa, ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Utapambana na maisha ya kumfurahisha shetani sana. Na dunia hii kwa sababu na yenyewe imefurahishwa na mambo hayo, itakusifia kweli. Utasifika una pesa nyingi sana. Utasifika wewe ni mtu mzuri sana kabisa kabisa kabisa. Na kweli unaweza ukapata hizo fedha na ukawa unasaidia watu sana, na hata ukawa unatoa sadaka sana kabisa, unatoa sadaka, lakini asili ya hela ile umemuua mke wako, umeua watoto, lakini kweli kanisani unaleta sadaka nyingi, na kama ni heshima ya kanisani utaipata kweli. Lakini nikuambie cha ukweli kabisa ni kwamba ile heshima ni machoni pa watu. Mungu hayupo, kwa sababu si mpango wa Mungu afe mke wako ndipo utajirike. Sio mpango wa Mungu afe mwanao wa kwanza ndipo upate pesa. Sio mpango wa Mungu kwamba wewe mwenyewe ujiue baada ya muda ndipo upate fedha. Sababu kuna utajiri tunapata taarifa kwamba wa miaka, mtu anapewa utajiri wa muda fulani kwamba utakuwa tajiri kwa kitambo fulani, lakini kitambo baada ya hapo utakufa. Sasa si mpango wa Mungu. Mungu hayupo hivi. Biblia inasema anatuwazia mema hata nyakati zetu za mwisho. Sasa angalia sana usije ukatafuta kufurahisha ulimwengu alafu ukamkasirisha Mungu. Biblia inasema kuna thamani gani ya maana mtu aipoteze nafsi yake? Utapata faida gani ukiipoteza nafsi kwa mambo ya ulimwengu? Kwa mshahara wa dhambi unakuwa ni mauti. Fanya ufanyavyo, lakini at the end of the day mshahara wake ni mauti. Kifo cha mshahara, matokeo, maana yake haya ni matokeo ya dhambi, yanakuwa ni kifo. Sasa mpendwa, nisikilize. Unaweza ukawa unaishi lakini umekufa. Unatembea, tunakuona, tunacheka, tunafurahi, lakini moyo wako umekufa. Umekufa kwa sababu gani? Nafsi inayotenda dhambi ndiyo inayokufa. Roho inayotenda dhambi ndiyo inayokufa. Kwa hiyo inawezekana upo hai unatembea lakini umekufa. Na ndio maana kuna watu utakuta yupo anatembea lakini moyo wake umekunjamana, hana amani ya Kristo ndani yake. Na utatokea mara amepata visukari na pressure zinaibukia huko. Nini maana yake? Ndani ya moyo wake hana furaha, hana tegemeo, hana tumaini, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kumbuka dhambi nimeeleza kwa upana sana. Unaweza ukajikuta una tabia ya kusamehe, kwako ikawa ni dhambi umeibeba. Na kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, moyo wako ukaharibika, nafsi ikaharibika, mpaka magonjwa yakatumia huo mlango kuingia. Shida ni nini? Usamehe. Umembeba mtu wa miaka jana, miaka juzi, umebeba moyoni. Nikushauri mpendwa, jaribu kuishi leo. Bwana Paulo akasema yaliyopita, yaliyopita, yaliyopita na yaona kama mavi.
Hebu jaribu kuishi leo. Kama jana uliamua limetokea ukaamua usamehe, samehe na sahau. Uishi leo. Kwa hiyo mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya uzima, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Unapoishi katika mkao wa kumpendeza Mungu, Mungu anakupa karama, na mojawapo ya karama ya Mungu kwako ni kukupa wewe uzima wa milele. Lakini jambo lingine ambalo ni mshahara wa dhambi ni kwamba Mungu anakuacha. Uwepo wa Mungu ndani yako unatoweka, uchaji wa Mungu ndani yako unatoweka, heshima ya Mungu ndani yako inatoweka, yale maelekezo ya kimungu yanatoweka. Kama Biblia inasema Mungu atafanya jambo bila kuwaeleza watumishi wake. Kinyume cha mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa shetani. Maanake kama utapata maelekezo ya Ibilisi, maanake Mungu atakuwa hayuko pamoja na wewe. Vivyo unaye utakuwa huna uchaji wa kimungu, utakuwa huna heshima ya kimungu, utakuwa huna upate hekima ile ya kimungu, upate maelekezo ya kimungu, utafanya peke yako tu. Hebu tusome Mwanzo 3:8 mpaka 9. Mwanzo 3:8 mpaka 9. Mwanzo 3:8 hata 9. Mwanzo 3, sore. Tusome Mwanzo 3. Mwanzo 3, kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa 3 mstari wa 8 na wa 9. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga, Adamu na mkewe wakijificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Manake ile neema ya kuonana na Mungu, neema ya kuwa pamoja na Mungu inatoweka kabisa. Unafika hatua ulikuwa ni msharika, ni muumini mzuri, unakuja ibada, dhambi ikikutawala unaweza kujikuta ukaacha hata kanisa, ukaacha utumishi, ukaacha ibada, ukaacha kuomba. Ulikuwa unafunga, dhambi ikikutawala hutafunga tena. Mungu alikuwa anakuonyesha mambo mengi, dhambi ikitawala hakuonyeshi tena. Connection yako na Mungu inatoweka. Adamu akajificha, akajiona hafai. Shetani ana tabia kukutoa kwenye nafasi. Ghafla unajifanya unajiona mimi sifai, mimi siwezi, mimi sistahili. Anakutengenezea mazingira ya kukupoteza. Mimi siwezi kwenda kanisani. Hata ukienda kanisani unaenda kwa wasiwasi, unajihukumu kila siku. Nini maana yake? Dhambi imekaa mahali hapo. Mstari wa 6 anasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Somo hili nimesema halina lengo la kukufanya upotee dhambini au uijue dhambi vizuri alafu uende ukaifanye dhambi. Hapana. Somo hili lina lengo la kukutaka uione dhambi ilivyo, upana wake, alafu likupe nafasi ya kurudi. Sasa sikiliza kitabu kile cha Mwanzo ule mstari wa mlango wa 3 mstari wa 9 anasema, Mungu akamuita Adamu, uko wapi? Nataka niseme wakati unamaliza somo hili, hata sasa Yesu anaita uko wapi? Anakufahamu kwa jina lako, anakuita uko wapi? Anatamani usikie na utubu. Anatamani usikie na uone namna ya kurejea. Bwana anauliza uko wapi? Yawezekana umekaa kwenye ulevi miaka mingi, bado Yesu anakuita uko wapi? Yawezekana uzinzi umekutawala kwa miaka mingi, Yesu anakuita uko wapi? Mawazo yako yamekuwa si mawazo ya amani, unawaza vibaya kila siku, imekuwa ni dhambi kwako. Yesu anaita uko wapi? Lakini miguu yako imekuwa mepesi kukimbilia dhambi, macho yako yamekuwa ni macho ya kiburi. Yesu anaita uko wapi? Kwambie mpendwa, popote utakapokuwa unaponisikiliza, ni wakati huu uitike na kuomba toba mbele za Bwana ili urejee, na Mungu ni mwaminifu. Utukufu ule wa pili unakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Mungu anakuinua viwango na viwango na viwango na viwango. Kikubwa tu urejee na kuomba toba, na Mungu anakupokea. Mwana mpotevu alivyoomba msamaha, baba yake alimuita, akamvisha pete, akamvisha na kanzu, akamchinjia na ng'ombe. Nataka nikwambie, ukirudi kwa Mungu, hata kama kule nyuma viwango vyako vya utumishi vilikuwa chini, lakini ukiomba toba na kurudi, anakupandisha viwango vingine. Hata kama kuna vazi ulikuwa hujavaa, anakuandalia vazi la utukufu, anakuvisha. Hata kama kuna chakula ukiwa ulikuwa hujawahi kukila, siku ukiomba toba na kurudi, Mungu anakurejesha. Mungu anakupa chakula kipya, yeye mwenyewe anakuwa ni chakula kwako. Na ninapomaliza somo hili, nikuombe ndugu mpendwa, usiache kushare na kusubscribe. Hakikisha kwamba unasikiliza somo, lakini hubiri pamoja na mimi kwa kuhakikisha kwamba unawapa watu wengine habari hizi Za tumaini. Lakini pia iko namba ya simu ambayo itakuwa inatembea kwenye skrini yako. Tafadhali pamoja nami unaweza ukashiriki kwa ajili ya kuona kwamba hii huduma inaendelea na neno la Mungu linaendelea kuhubiriwa ili watu wamrudie Mungu. Lengo letu ni kwamba watu warejee kwa Mungu ili shambani mwa Bwana, kwa sababu mavuno ni mengi, basi na watendakazi Mungu anatamani waongezeke. Mungu akubariki, Mungu akutunze, na nikutakie baraka za Mungu. Tukutane tena kwenye kipindi kinachofuata. Barikiwa na Kristo. Amen. Mungu uliye hai, nakushukuru kwa wema wako mwingi na fadhili zako. Umetutunza na kutulisha chakula hiki cha uzima. Naomba kitupe afya, tukue katika uchaji wa kimungu, na heshima ni za kwako sasa na hata milele. Amen.